Mmeondolewa katika CAF Champions League na baada ya hapo kumekuwepo na maneno mengi sana kwa wadau wa soka. Wengine wanasema Yanga hamna uzoefu na mashindano ya kimataifa, wengine wanazungumzia pre-season yenu haikuwa na ile quality ya kuwafanya mshindane kimataifa, wengine wanasema kwamba kocha alikosea kimbinu, mpaka baadhi ya wachezaji wa Yanga ikaonekana wanazungumza naye ni sehemu gani aweze kurekebisha. Lakini baada ya nyie kurejea Tanzania, rais wa Yanga alisikika akisema kwamba tumejifunza. Sasa ili kuondoa maneno mengi ambayo yamekuwa yanazungumzika mtaani, unaweza kutupa experience kidogo, kwa sababu wewe ni mtu wa soka, ni kitu gani ambacho hamkukifanya before lakini wakati huu mmegundua kwamba ni tatizo lenu ambalo limekuwa linawafanya mnashindwa kufika mbali kimataifa?
Sasa mimi nitakwambia kwa kifupi tu. Yanga ina kiongozi mkubwa ambaye ni rais wa klabu, Engineer Hersi Said. Rais wa klabu akishakwambia taasisi imejifunza, afisa habari nikija kuanza kuelezea tumejifunza nini, takuwa nakosea mamlaka ya juu. Rais wa klabu ameshasema Young Africans tumejifunza. Na hata shuleni unapofanya masahihisho, unapofanya mtihani ukakosea, kinachokuprove wewe kama umejifunza ni masahihisho unaofanya kwenye ule mtihani. Hausemi tu kwa mdomo kwamba sasa bwana tumekosea hiki, tumejifunza hiki na hiki na hiki, hapana. As long as Young Africans tupo Confederation, maana yake ni kwamba yale ambayo tumejifunza kwenye Champions League tuna fursa sasa ya kuonyesha umma nini ambacho tulijifunza na watu waone kwamba kumbe Yanga walikosea hapa, wamekuja kufanikiwa hapa. Kwa hiyo huu mtihani ambao tuko nao wa Club Africain ni mtihani mkubwa, mtihani mgumu, lakini lazima tupambane nao na tuonyeshe kitu gani ambacho Young Africans kama taasisi imejifunza kutoka Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Sports Arena.